Ally Salum Katoro, shujaa alirejesha tabasamu Msimbazi. Kijana kutokea Tanga, Tanzania, aliyefanya maajabu katika ardhi ya nyumbani. Kila katika nyakati ngumu, Ally alionekana kuja kuwabeba Simba hata pale watu walipokuwa na mashaka juu yake, lakini bado kijana alijiamini. Ally amewarudisha Simba katika zama za Juma Kaseja, kisha akawaziba midomo wale waliokuwa na shaka juu yake. Mikono ya Ally imerudisha furaha ya miaka miwili iliyopotea kwa mashabiki wa Simba. Haikuwa rahisi mlinda mlango namba 3 kufanya yale maajabu pale Mkwakwani. Kwa kipindi kifupi sana ameendelea kuaminisha wana Simba lango lipo salama chini yake. Rejea katika dabi ya Kariakoo, Yanga kifa mbili kavu, kisha katika mchezo muhimu kabisa wa hatua ya robo fainali ya ligi ya mabingwa dhidi ya Wydad Casablanca pale Morocco, vitochi na zomea ya Waarabu havikumtoa Ally mchezoni. Japo Simba waliondoshwa katika robo fainali, lakini Ally Salum alifanya kazi bora sana usiku ule. Kukaa benchi kwa muda mrefu kisha upate nafasi ya kucheza tena katika timu yenye presha na mashabiki wengi kama Simba katika eneo la mlinda mlango haijawa kazi rahisi, lakini kwa Ally mara zote ameonyesha kutoa ubora wake wote pamoja na kuipanga safu yake ya ulinzi vyema kabisa. Furaha yote ya wanasimba iliyotapakaa katika mioyo yao ni kwa ajili ya Ally. Ni yeye aliwavusha Simba mbele ya Singida, kisha kijana akawapa tena tumaini dhidi ya watani Yanga, akawapa la kuongea mjini na kutembea kifua mbele dhidi ya watani zao. Hakika amefanya kazi nzuri sana katika michuano yote tangu pale alipoumia Tanzania wani Aishi Salum Manula. Lejendari John Raphael Bocco baada ya mchezo kumalizika alimpa maua yake Ally kwa kusema amekuwa bora na kila siku anafanya vitu vya maana kwa ajili ya timu ya Simba na mashabiki wake. Ni Ally amempa picha kuposti Mohamed Hussein. Ni Ally amemfanya semaji la CAF Ahmed Ali acheze kwa madoido pale Mkwakwani mbele ya umati wa mashabiki. Ni yeye Ally Salum, shujaa anayestahili sifa kwa wanasimba. Hii leo kila pahala duniani mashabiki wa Simba wanayo furaha isiyo kifani, lakini katika maongezi yao lazima watalitaja na kuligusia jina la kijana. Hata mashabiki wa Yanga nao wakiwa wanaozungumzia mchezo watahitimisha na kulitaja jina la Ally Salum. Ni yeye aliowanyima furaha na kuwapatia machungu na usingizi wa kusuasua wananchi. Hakika ni fahari kwa mashabiki wa Simba kupata mwendelezo wa walinda mlango wenye uwezo na ubora wa hali ya juu wa kucheza mikwaju ya penalti. Kila Mtanzania ameanza kuamini katika mikono ya Ally. Kwa bahati mbaya sana kwake ni kwamba eneo analocheza yupo Aishi Manula, yule kijana kutokea Morogoro, kipenzi cha mashabiki wa Simba. Si tu kipenzi, bali ni miongoni mwa walinda mlango bora kabisa kuwahi kutokea katika nchi hii. Aishi Salum Manula anasumbuliwa na majeruhi, atapona atarejea kupambania ufalme wake. Je, Ally anaweza kutoboa mbele ya Aishi? Kitu kizuri kwa Ally ni kwamba Simba wanacheza michuano mingi katika msimu ujao. Kuna uwezekano mkubwa kwake kupata nafasi katika michuano mbalimbali na kuendelea kuonesha ubora wake. Hatutegemei kuwa na stori mbaya juu yake baada ya miaka michache ijayo. Tunategemea kumwona katika jezi ya taifa la Tanzania. Uwezo upo, akiaminika anaweza fanya makubwa zaidi ya haya ambayo tumeyaona katika dimba la Mkwakwani. Mimi ni Steve Champion wa Mpenja TV.
Mkuu wa chuo kipya cha kisasa cha utangazaji na uandishi wa habari Ujiji Broadcasting Academy UBA kilichopo Kigoma mjini anawatangazia nafasi za masomo kwa kozi ya utangazaji wa redio na televisheni kwa ngazi ya certificate na diploma kwa mwaka wa masomo utakaoanza mwezi Septemba mwaka huu. Sifa za kujiunga: uwe umemaliza kidato cha 4 na kupata ufaulu wa angalau D4 katika masomo yote isipokuwa masomo ya dini. Ada ni shilingi 87,500 tu kwa mwezi. Pia chuo kinatoa Masomo ya muda mfupi kwa kozi kadhaa zikiwamo lugha ya Kiingereza, graphics and design, photojournalism and camera operation, video production, computer application, film production, full DJ, online and social media production, master of ceremony, yani MC. Sifa kwa kozi fupi ni kwa yeyote aliyemaliza kidato cha 4. Chuo kitafunguliwa tarehe mosi Septemba 2023 na mafunzo ya kompyuta na Kiingereza ni bure kwa watakaochukua fomu mapema. Pia chuo kinatoa huduma ya hostel bure kwa muda wote. Fomu za kujiunga zinapatikana chuoni kwa gharama ya shilingi 15,000 tu. Chuo kipo Kigoma mjini kwenye jengo la shirika la nyumba NHC, zilipo benki za NMB na Exim, ghorofa ya 3. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0676866818 au 0758495726. Ujiji Broadcasting Academy, excellence is our signature.
Jamani, jamani, mimi naitwa Chama Cletus Chota aka Triple C au Mwamba wa Lusaka, na mshauri wote kuhusu mambo ya mpira, fuatilia Mpenja TV au kusubscribe YouTube Mpenja TV. Safi sana.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.